Ni nani Yesu wangu? Mimi ni nani? Mimi ni nani Mungu wangu? Mimi ni nani? Mimi ni nani Yesu wangu?
Huu ni mwaka wa kina wa wana wa nini? Matendo makuu ya miujiza yatashuhudiwa. Nikaribishe basi watazamaji wote dunia nzima wanaotazama kwa mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram kwa hizi dakika 30 zilizobakia kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Nikaribishe watumishi wa Yesu mlioko Yerusalemu wote katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Amen. Leo kichwa cha somo kinasema mwanzo mpya. Ukurasa mpya. Uumbaji mpya. Mwanzo mpya, ukurasa mpya. Mwanzo 1:1. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Hapo mwanzo aliziumba mbingu na Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Sikiliza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na kuna nukta. Maana yake huo ni uumbaji wa kwanza. Naomba nieleweke, nafundisha. Huo ni uumbaji wa kwanza. Nenda mstari wa
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
hiyo nchi iliyoumbwa, hiyo iliyoumbwa hapo mwanzo ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa utupu, haina nguo.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Hiyo nchi ilikuwa ina giza, imefunikwa na giza, limekaa mpaka juu ya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Alafu sikiliza, sio Roho Mtakatifu, sio kwamba alikuwa hayupo. Alikuwepo, lakini alikuwa ametulia tu na yeye kwenye hiyo nchi, nchi ya kuzubaa.
Mungu akasema,
Mstari wa 3 kinaanza kitu kingine cha tofauti. Wana Mungu akasema, ambaye ni Yesu.
iwe nuru,
Akaingia kwenye uumbaji wa pili. Naomba mnielewe, uumbaji wa pili unaanza. Huo ni mwanzo wa zamani, nitafundisha utanielewa. Akaingia sasa, anaanza mwanzo mpya. Sema mwanzo mpya. Akasema nini?
iwe nuru.
Alisema iwe nuru.
Ikawa nuru.
Roho Mtakatifu akaruka, ikawa nini?
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Nuru ikawa ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Mungu akaiita nuru mchana,
Mungu akaipatia jina nuru, ikaitwa
mchana, na giza akaliita usiku, usiku.
na giza akaliita
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Oh, sema amina.
Amen.
Sasa naomba nisikilize kidogo tu. Ninafundisha mwanzo mpya ambao nataka tuanze leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninafundisha ukurasa mpya. Ninafundisha uumbaji mpya. Hivyo vitu vitatu naomba uvidake, ujue unavianzaje. Bwana Yesu atusaidie. Na nimshukuru Yesu maana amerudia usiku akaja akanifundisha na akanipa kiti. Naomba kiti. Hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Akamaliza, ikaishia wapi? Sura ya hiyo mbingu na nchi ilikuwa hivi. Hiyo nchi, Biblia inasema hiyo nchi ilikuwa utupu, haina nguo. Hiyo iliumbwa mwanzo wa kale. Alafu ilikuwa ukiwa, kimya. Hivi umenielewa? Kuna kitu Yesu anataka utoke nacho hapa. Alafu hiyo nchi iliyoumbwa siku hiyo, nisikilize. Yaani mstari wa kwanza ukitaka kujua hapo kuna uumbaji mara mbili, angalia mstari wa kwanza. Yesu alikuwa ananifundisha lazima tusome kwa jicho la mwalimu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndipo tutapata kitu. Tusipoenda kwa jicho la mwalimu na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, tutakuwa hakuna kitu. Tutapita, tutakanyaga madini, tutapita na umaskini. Lakini tukiwa na jicho la Yesu katikati yetu, halafu tukasoma kwa jicho la mwalimu, tutatoka na kitu. Bwana atusaidie sana. Nchi ya mwanzo, hiyo ya zamani, hiyo nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa haina nguo, ilikuwa imebeba aibu, utupu. Sijui inaeleweka. Ilikuwa na giza, hakukuwepo nuru kamwe kamwe kamwe. Nenda kaangalie. Kwa hiyo ngoja nikwambie, mwanzo wa kwanza ilikuwa imetulia. Sura yake sasa, sura yake ndiyo ilikuwa na ukiwa, Ilikuwa na utupu, ilikuwa na giza na maji. Alafu Roho Mtakatifu alikuwepo lakini ametulia. Alikuwa hayuko kwenye utendaji. Nafundisha na wale watakao daka hii, nataka nikuhakikishie mbele za Yesu, unatoka. Unatoka. Wewe fikiri tu maganda nyumbani kwamba yanaungulia, uone kama utatoka na maganda yaliyoungulia. Lakini ukimfikiri Yesu aliyekuleta unatoka na ushindi hapo. Bwana atusaidie. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe mwanzo hapo Biblia inaposema hapo mwanzo. Kuna mwanzo wa kale na kuna mwanzo mpya. Mwanzo mpya unaanzia kwenye mstari wa 3. Bwana atusaidie. Nchi ya kwanza ambao huo mwanzo ambao alipoumba mbingu na nchi ya kwanza ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu, ilikuwa giza, na Roho wa Bwana alikuwepo lakini ametulia, hayuko kwenye utendaji. Bwana Yesu atusaidie. Soma mstari wa 3. Mwanzo mpya. Tunaanza mwanzo mpya sasa. Ndio huko hapo.
Mungu akasema,
Mwanzo mpya unaanza sasa. Mungu anaanza kuamuru. Ehe.
iwe nuru.
Huo ni mwanzo mpya, iwe nuru. Na mimi natamka nuru kwako. Mwanzo mpya, iwe nuru kwako. Ehe.
Ikawa nuru.
Unaona, baada ya kusema ilifanyika nini? Kwa hiyo mwanzo wa zamani haukuwa na nuru. Hivi nieleweni, mwanzo wa zamani haukuwa na nuru. Sikiliza, tumeingia, acha nikuchanganyie. Tumeingia kwenye mwaka ambao tusipoutamkia kitu hatutoki na kitu. Tutabaki na mwaka wenye ukiwa, Roho wa Bwana atakuwepo anasubiri utendaji, hamsemi, tutabaki na aibu zetu. Lakini nataka nikwambie Yesu amekuja na Roho Mtakatifu na jicho la mwalimu. Nataka nikwambie lazima tufike mahali ambapo endelea mwanangu. Akasema iwe ikafanyika nini?
Iwe nuru. Ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Likatokea jambo jema, litokea jambo jema kwako.
Mungu akatenga nuru na giza.
Hasa angalia ujue. Kumbe nuru ilipokuja anaanza kuitenga na mwanzo wa zamani, maana huu ni mwanzo mpya. Bwana Yesu atusaidie.
Mungu akaiita nuru mchana
Mungu akaita nuru mchana,
na giza akaliita usiku.
na nuru na giza likaitwa nini?
Usiku.
Majira yameanza. Kwenye mwanzo mpya kuna majira, lakini mwanzo wa zamani hakukuwa na majira yoyote. Hivi mnanielewa watumishi wa Yesu? Nimeambiwa nifundishe. Nimeambiwa mahali tunakwama ni hapo. Endelea, maliza.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Sema amina.
Amen.
Kitu Yesu anataka kukusaidia hapa. Hujaelewa, lakini mpaka atakapoenda mbele hapo, kama utaamua kwenda kumsikiliza Roho Mtakatifu na kusikiliza kinachoendelea, unatoka hapo ulipo, hata iweje, utatoka hapo ulipo. Bwana Yesu atusaidie. Hasa kuanzia mstari wa 3, angalia sasa ukurasa mpya unaanza. Uumbaji mpya wenye Roho. Roho Mtakatifu anaingizwa kazini kwa kusema. Hivi unanisikia? Mungu akasema. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu akiwepo, tusiposema tutabaki vile vile. Hivi mnanielewa? Watu tumetembea mwaka mzima, tunamuingia mwingine, tunakaa kama vile vile, maana hatukumuingiza Roho Mtakatifu kazini. Yesu alipomuingiza Roho Mtakatifu kazini, liliumbika jambo jipya, nuru ilionekana. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Naomba watu watakaonielewa. Bwana atusaidie sana. Kwa mwanzo mpya una ukurasa mpya, una uumbaji mpya, una uumbaji, una utendaji wa Roho Mtakatifu sasa. Maanake umebeba nuru. Alafu mbili, giza linatenganishwa. Lazima mwaka huu wewe utenganishwe na giza linalokuzingira. Lazima tu. Unaweza ukamtikisa mtu ukamwambia giza limetengana na wewe. Mwambie tu giza limetengana na wewe. Giza limetengana. Lazima ijulikane kwenye maisha yako nuru ni ipi na giza ni lipi. Lakini mwanzo wa zamani, nataka nikwambie mwanzo wa zamani, ngoja hebu nenda hapo mstari wa 6. Tena nenda tu wa 6 uone vituko. Mwanzo mpya, na sisi tunatengeneza mwanzo mpya hapa leo.
Mungu akasema,
Mungu akasema, mstari wa 6,
na liwe anga katikati ya maji,
yaliwe anga katikati ya maji.
likayatenga maji na maji.
Likayatenge maji na maji.
Mstari wa 7. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
Mungu akalifanya anga.
Ikawa hivyo.
Basi aishia hapo.
Amen.
Hivyo unaona mwanzo wa zamani, mwanzo wa kale, maji yaliyoko angani na yaliyoko ardhini yalikuwa mahali pamoja. Mnaelewa sasa kulikuwa na uumbaji, kulikuwa na uumbaji wa mwanzo wa kale.
Kuna uumbaji mpya ambao huo mpya bila Roho Mtakatifu hakuna kitu kinaendelea. Roho Mtakatifu yupo na hapa watu Roho Mtakatifu yupo, lakini tunaweza tukaishi maisha haya milele. Kwa nini hatujamuingiza Roho Mtakatifu kazini? Biblia inasema kwenye uumbaji wa kale Roho Mtakatifu alikuwa ametulia juu ya vilindi vya anasubiri. Mstari wa 3 Yesu anakuja anasema iwe, ikawa. Maanake Roho Mtakatifu aliingizwa kwenye utendaji. Leo utamuingiza Roho Mtakatifu kwenye utendaji. Acha niwaambie, mimi ninakujaga na kile nilichotumwa. Yesu amekuja na kitu usiku, amenifundisha. Halafu na mimi leo naachilia haya aliyonifundisha yao ya kwako, yao ya kwako katika jina la Yesu. Bwana atusaidie. Kwa hiyo kuna mwanzo mpya, kuna ukurasa mpya, kuna uumbaji upya. Uumbaji tunaomba kwa kupitia neno. Biblia inasema kwenye Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa, na huyo neno alikuwa, hakuna kitu kilichofanyika isipokuwa kupitia huyo neno. Sasa unaweza ukaona kwamba pasipo kutumia neno halafu Roho Mtakatifu akaingia ndani yake, hakuna kitakachofanyika. Hivi mnanielewa? Kwa hiyo unaweza ukaona kulikuwepo na neno, lakini neno alikuwa anasubiri. Biblia inasema Mungu akaumba mbingu na nchi, ikawa ukiwa, ikafanana na sanamu ya michelini, haijulikani inapanda. Lakini alipokuja akasema iwe nuru, ikawa nuru. Na nataka nikwambie kuna watu mwaka jana maisha yao yalikuwa hayajulikani anakokwenda. Mwaka juzi alikuwa hajulikani anakokwenda. Nataka nikwambie kwa neno la Yesu lazima yawe na barabara. Lazima yawe na barabara. Lazima. Haijalishi umekosa kazi miaka mingapi, leo tunaingia kazini. Nimetumwa na Yesu kwa ajili yako. Nataka nikwambie ukweli, nimetumwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nikamshukuru Yesu. Mwishoni kabisa akaniambia madhabahu iliyo hai. Nikajua anakaa hapa alafu anafanya kazi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na fundisha mwanzo ukurasa uumbaji. Sasa sikiliza ukurasa wa mwanzo mpya ulivyo. Ukurasa umebeba nuru. Imebeba kutenganishwa. Na majina yamekuwepo. Kuna watu hawana majina kulingana na aina ya maisha wanaoishi. Biblia inasema alikuwepo mgonjwa mmoja wa miaka 38, hana hata jina kwa ajili ya ugonjwa. Si ndio? Bwana Yesu atusaidie. Unajua kuna mambo ambayo yanaweza akakusa hata jina halijulikani tena. Jina lako ndio unalo, lakini halionekani. Unajua jina ni kuonekana, matendo fulani yaonekane ili li exist, liendelee kuwepo. Mheshimiwa Rais anatajwa sana, jina lake linafahamika sana kulikuwa na utendaji na nafasi alionayo. Kwa kuna nafasi watu wanakosa na majina hamna. Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mwanzo mpya lazima giza litengane na nini? Lazima Roho Mtakatifu aingie kazini. Maana yake nini? Utamke neno kwenye maisha yako. Tutaenda kinabii kidogo hapa mbele. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lazima maisha yako yatenganishwe na utupu, yatenganishwe na giza, yatenganishwe na uharibifu, maana ni ukurasa mpya. Bwana Yesu atusaidie. Lazima kuwepo, sikiliza, mwanzo mpya kwenye Biblia hapo kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5, Biblia inasema kukawa jioni, kukawa usiku. Maana yake majira ya mwaka ikaanza, miezi ikaanza, dakika zikaanza, wiki zikaanza, sekunde zikaanza. Ngoja nikwambie, unaweza ukaona kukiwa Jumatatu ukaenda Jumatatu, lakini kwenye maisha yako hakuna Jumatatu kwenda Jumatatu, umebaki pale pale. Kama ni kudadaiwa, unadaiwa vile vile. Kama ni mgonjwa, ni mgonjwa vile vile. Kama ni kiwanja hujanunua, kama ni gari hujanunua, kama ni kazi hujapata, kama ni matatizo unapitia. Maana yake wewe majira yako hayasomi. Yangesoma yangeenda sawa sawa, ungeona hatua kwenye maisha yako. Huduma hizi zinakaga mahali pamoja. Ni Jumatatu iko pale pale, ni Ijumaa. Maana lazima tuone moja ikiongezeka, mbili watu wakifunguliwa, tatu tuone ushuhuda wa matendo makuu. Hapo ndio tunajua majira ya hiyo huduma yapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tuache tunasherehekea tu. Kusherehekea ni sawa, ni jambo jema, maana tumekuwepo, lakini lazima majira yahesabike ndani yetu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ngoja nikwambie, mwaka 2021 Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ulikuwepo. Ulikuwepo mbele ya Yesu. Ni sisi ulikuwa hujafika. Umenisikia? Sasa unisikilize kwa staili ili ujue mwanzo mpya ninaongelea ni wapi, ukurasa mpya ni nini na uumbaji mpya. Sawa? Hivyo huu mwaka ni sawa, una lebo mpya. Si ni ukweli? Si una lebo mpya? Si ndio Januari? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini nataka nikwambie, tunaweza kuwa kwenye mwanzo mpya mwaka huu, lakini tukaingia na ukurasa wa zamani. Ehe. Kwa nini? Tunaingia vile vile, hatuoni kitu kinachobadilika kwenye maisha yetu. Mwaka ni mpya, lakini hatuoni mambo mapya. Maana yake ukurasa ni wa zamani. Hivi mnanielewa watumishi? Nataka mwambie mwenzako Yesu anakutoa mahali. Roho Mtakatifu nisaidie, nataka watu watoke. Bwana Yesu atusaidie. Yaani unaingia mwaka mpya, lakini yale yaliyokufuata mwakani, mwaka jana yanakufuata tena. Fire! Fire! Hiyo nguvu imwachie. Imwachie, hutatembea na ukurasa wa zamani katika huu mwaka. Hutatembea nao kwa jina la Yesu Kristo. Ukurasa mpya, kuna uumbaji mpya kwako. Kuna ukurasa mpya, kuna uumbaji mpya kwako. Kuna uumbaji. Tuache hii kitu kingine, tuache historia. Tunaongea uhalisi. Lazima uingie na ukurasa mpya. Alikuwa mororo hivi, ukimgusa alikuwa mororo. Nisikilize. Anapozaliwa ule ni mwanzo mpya. Mwanzo wa zamani alikuwa na miezi 9 hajazaliwa. Naomba nieleweke. Bwana Yesu atusaidie. Mwanzo wa zamani alikuwa na miezi 9 ambayo hajaonekana. Ndio ile hapo Biblia inapo hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu nao akaiacha wapi? Nchi ilikuwa ukiwa. Uliwahi kumuona akiomba chakula? Hiyo miezi 9. Tena giza lilikuwa limefunika. Alikuwa anaona ile jua. Nataka nitoe mifano fulani ya kutusaidia kwenye mwaka huu. Bwana atusaidie sana. Alafu Biblia inasema giza likatawala. Aka iwe usiku iwe jioni hajui. Alikuwa hajui majira. Uliokuwa unajua ni wewe uliyeumba. Hivi unanielewa? Na Yesu alikuwa anajua na Roho Mtakatifu alikuwa yupo, lakini utendaji ulikuwa bado. Sasa nisikilize, mwanzo mpya ulikuja alipozaliwa. Alipozaliwa kitu cha kwanza mkajua jinsia. Kumeshaanza eti kujulikana majira. Baadaye akapewa jina, akaitwa babu au akaitwa kabibi. Hivyo mnanielewa? Majira yameanza, cheti kikaandikwa amezaliwa tarehe ngapi mwezi wa ngapi, lakini sio ukweli kwamba ndio anafika duniani, alikuwepo. Na yamkini ameruka mpaka na ndege, ameenda kwenye mikutano, ameenda kwenye sherehe, umekula naye, lakini alikuwa hatoki. Hivi mnanielewa nyi watu? Ninafundisha mwanzo mpya, nataka tuanze upya wapendwa. Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu atusaidie. Sitaki uingie kwenye huu mwaka alafu uingie na mambo ya zamani na kufundisha, na utaona kama Yesu hajakusaidia utatoka kama Yesu haishiki. Mwambie huyo mtoto, tumalizie tu hapo. Huyo mtoto alikuwepo miezi 9. Alipokuja hivi ikajulikana jinsia. Alipokuja hivi akapewa jina. Alipokuja hivi akavalishwa nguo. Sasa alikuja amevaa nguo. Hebu mtu aliyezaliwa amevaa nguo anyoshe kidole. Uone kitu nitakufanyia. Tutakuvua ili uwe kwamba ulikuja umevaa, tunakuvua hapa hadharani leo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukaona alikuwa ukiwa, alikuwa anaongeaga na nani? Hamna. Lakini sasa alikuwa ameumbwa. Hebu nieleweni watumishi wa Yesu. Hebu Roho Mtakatifu awasaidie mnielewe. Alikuwa ameshaumbwa lakini haongei na mtu yeyote. Biblia inasema anasikia lakini hakuna mtu alikuwa anamsemesha. Hivyo huo ni mwanzo wa kale. Mwanzo mpya ulikuja siku anaingia duniani hivi. Na yeye akasema, "Au nimekuja wapi huko ambako watu wanapigwaga viboko?" Lakini akaambia utakaa huko huko. Si ni ukweli? Asipolia inaleta vurugu. Asipolia inaleta shida. Si ni ukweli? Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya kuvalishwa nguo, ndio Biblia inasema alikuwa ukiwa, akaanzishwa mwanzo mpya. Akavaa nguo, maana yake utukufu. Na wewe kuna utukufu ambao Yesu atakuvalisha kwenye mwanzo mpya. Utukufu. Sitatembea na watu ambao hawana utukufu. Nataka nikwambie nimeitwa na Yesu ili Yesu ajulikane kupitia wewe. Ndio maana nimekuambia huu ni mwaka wa matendo makuu. Mwaka wa kinabii 2021.
Wana wa manabii, Matendo 3:25. Si mnajua hapo? Matendo makuu ya miujiza yatakuwa juu yao. Yesu atusaidie. Kwa hiyo huyo mtoto anaanza mwanzo mpya, anaanza kulishwa maji, anaanza kulishwa chakula, maziwa ya mama yake, anaendelea na vyakula vidogo vidogo, baadaye nguo hazimwenei. Kila siku anaenda utukufu mwingine. Mtoto ukiona anapelekwa kliniki haziongezeki, mama yake kichwa kinauma. Manesi wanaleta vurugu. Maanake kwenye mwanzo mpya kuna maongezeko. Sasa tunaweza tukaingia kwenye mwaka mpya. Tu mwaka ni kweli una lebo mpya, lakini ndani kuna nini? Lazima tufike mahali tuache kutembea tu. Biblia inasema tusiende kama ng'ombe wa Bashani wanaojilisha upepo wanatembea. Tufike mahali tu reason. Lazima tujiulize, kwa nini mimi sitoki hapa? Bwana Yesu asifiwe. Utarudi kwenye nani? Yohana 1:1 nitaisoma mwenyewe. Hapo mwanzo kulikuwepo naye neno alikuwa, naye neno alikuwa nani? Na Mungu wetu ni nani? Alafu hakuna kilichofanyika pasipo. Mathayo 9:17.
Jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Mathayo sura ya 9 mstari wa 17.
Amen.
Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu,
Wala nisikilize, watu hawawezi wakachukua divai mpya wakaweka kwenye chupa za zamani. Ehe.
na kama wakitia, vile viriba hupasuka,
Na kama wakiiweka hiyo divai mpya, hayo mafuta mapya yaliyokuja, hiyo waini mpya, hiyo divai mpya wakiiweka, zile chupa kwa sababu ni za zamani zitapasuka.
divai ikamwagika
Divai inamwagika
na viriba vikaharibika.
na viriba vinaharibika.
Bali hutia divai mpya katika viriba vipya.
Unaweza ukasema amina. Bali kumbe watu wanaweka mafuta mapya kwenye chupa mpya. Sasa tuna chupa mpya inaitwa 2021. Oh, lazima uweke huko divai mpya, lazima uweke huko mafuta mapya. Hivi umenielewa? Hii hapa chupa lazima tuweke, angalia hii chupa mpya tunaweka divai mpya, lakini hatuwezi huku chupa mpya halafu kwenye chupa mpya tunaweka huko mikojo. Inapowekwa fruto mpya na ni chupa mpya, hiyo inakuwa na fruto, inakuwa na thamani, kila mtu anaitaka. Lakini inapokuwa na mafuta ya taa au ina mkojo, lakini ni ya fruto, hamna kitu yoyote. Tunaweza tukaingia kwenye mwaka mpya, halafu huo mwaka ni mpya, tukaweka huko divai ya zamani. Natamani sijui niwamwagie ili mnielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo hatujajua. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Hakuna kilichofanyika bila huyo neno. Maana lazima tutumie neno ili kifanyike kitu. Lazima kifanyike kitu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukaona chupa mpya lazima iwe na kinywaji. Lazima unaingia mwaka mpya uwe na mafuta mapya, uwe na upako mpya, uwe na kibali kipya, uwe na heshima mpya. Lazima tuweke vitu vipya kwenye mwaka huu. Si tusiingie kama waenda wazimu. Lazima tuingie Kikristo, tuingie kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na kwa jicho la mwalimu. Unaweza ukasema amina. Tunapoingia mwanzo mpya, lazima tuwe na ukurasa mpya. Ukurasa mpya kwenye huu mwaka, lazima tutamke vitu vipya tunavyotaka. Lazima tena tuviweke upya kabisa, vianze. Tusishangilie mwaka alafu tukatembea na ya zamani. Lazima tuweke list. Na leo mambo 7 ya kwako ambayo mwaka huu yatafanyika, yataingia ndani ya madhabahu hapa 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 hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuingia huu mwaka hadi tukabaki na mvinyo wa zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hivyo ukurasa mpya umebeba sura mpya, umebeba jina, umebeba baraka, umebeba kibali, umebeba status, umebeba kibali. Huo ndio mwanzo, ukurasa mpya. Na ukurasa mpya huko kwenye mwanzo, alafu ndio kunakuwa na uumbaji. Huo uumbaji unakutegemea wewe. Kile utakachotamka ndicho kitakachokuwa. Biblia inasema kwamba kwa maneno ya kinywa chako utahesabiwa haki, kwa maneno ya kinywa chako utahukumiwa. Maana kile utakachoamua ndicho kitakachokuwa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nirudi hivi sasa, nirudi hivi ili tumalize. Mwanzo wa zamani Kwenye Biblia unaishia pale hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Na nikakuonyesha maji yaliyokuwa juu na ya chini yalikuwa mahali pamoja. Yaani kulikuwa kuna, yani imekaa tu. Hivi unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya muda Yesu alipokuja akaagiza Roho Mtakatifu. Hatujaagiza Roho Mtakatifu watumishi wa Yesu. Tukimwagiza hata tulia mahali pamoja, atafanya jambo. Wale watu wote mnaotaka viwanja sema amina. Wale watu wote mnaotaka magari sema amina. Watu wa magari, watu wa nyumba, watu wa kuinuliwa lazima wapokee. Fire, anaenda wapi? Mkamate. Fire, lazima mwanzo mpya utaumbika tu, hata iweje. Sio hao tu, huko operation inaendelea kubwa kuliko mnaoona. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlete huko. Fire! Itabidi tu nifanyeje sasa? Wewe unafikiri hapa mwakani nitafunga ndoa zote mpaka wengine watalia wakati nawafungia, lakini watafungiwa, wataenda kwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie sana. Sasa mwanzo mpya, ngoja nikwambie kitu cha mwisho. Zaburi ya 51:10-11.
Amina. Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Zaburi ya 51 mstari wa 10 na wa 11. Ee Mungu, uniumbie moyo safi,
Bwana Yesu niumbie moyo safi.
uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Weka pause. Uifanye upya roho iliyotulia. Kumbe hiyo roho ilikuwepo lakini ilikuwa haina utulivu. Ilikuwepo lakini haina utulivu. Hasa anakuambia uifanye upya. Na mimi nakwambia mwanzo mpya, ukurasa mpya, uumbaji mpya.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi,
Bwana Yesu niumbie moyo safi.
uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Usinitenge na uso wako,
Kingine, ndio maana niliwaambia watu muombe, Yesu asikutenge. Uso wake ukipotea utakuwa maiti. Lazima umuombe sana uende na uso wake katika mwanzo mpya. Ehe.
wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Hilo angalia Roho Mtakatifu asiame.
Amen.
Wale mnaogusagusa dhambi, Roho Mtakatifu atahama, utanuka mtaani. Hivi mnanielewa? Haya, nirudi hapo. Mungu uniumbie roho safi na moyo. Hivi huyo mtu anayemwambia ndio anaumbwa kwa siku ya kwanza au alishaumbwa? Alikuwa na mwanzo wa zamani, anataka mwanzo. Kwa nini tusimwambie Mungu, Bwana Yesu tunaomba, umba kiwanja kipya kwangu, umba huduma mpya kwangu, ninataka gari jipya kwangu, ninataka mume, ninataka shule. Kwa nini tusitaje yale ambayo tutaingia nayo? Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono kwenye kitovu. Kuna mtu kwenye hizi sherehe sijui ulikula bila kukiombea au ulikunywa. Fire! Ilo tumbo. Nakemea kitu kinapita hivi, kinapita ndani ya damu ya Yesu. Yesu akutakase, Yesu akutakase, Yesu akutakase. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye ile tumbo. Ninayeyusha hiyo roho inakutesa, inakunyima ukisikiliza. Maana uliumbiwa huko kitu cha zamani. Sasa ninaita damu yako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, hilo tumbo lipone. Fire, toka kwenye hilo tumbo. Toka wewe watumishi jamani. Fire, saidieni mpaka mtu aweza kama ameanguka. Fire, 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 fire. Fire, hiyo nguvu iliyoko kwenye hilo tumbo. Wewe roho ya uharibifu na kuchoma, wewe unataka kuharibu, unataka kuharibu, utaweza, utaweza, utaweza. Fire, na huyo mwingine huko. Fire, na huyo huko. Fire, toka, toka hiyo. Fire, Isaac nenda pale, Isaac, mbona tunakaa wote hapa? Fire, mtumishi nenda kule basi. Fire, au njoo hapa. Fire, unaachia. Unanifunika damu mimi, unanifunika mimi. Fire! Ujana wa watu umekataa kukamilika, maana hauna alfa na omega. Una alfa. Watu wamefanya mambo, wameanza, lakini hayana mwanzo mzuri. Kuna roho inakosekana. Lazima tuunganishe roho mbili. Roho ya mwanzo, Yesu aliye mwanzo na Yesu aliye mwisho. Fire, huyo huko mwingine. Fire! Fire! Lazima ujana wako ukamilike. Fire! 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 Ngoja tuishie hapo. Funga, nyamazeni, inamisha kichwa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu nimemaliza. Asante kwa ajili ya mwanzo mpya, ukurasa mpya na uumbaji mpya. Yamekuwa ya kwao, maana tunayafanya kinabii na nimeagizwa na wewe. Asante maana uliniambia hata kiti nikalie na nimekalia. Na asante kwa sababu unaketi kwenye kiti cha enzi, utajitolea utukufu. Amen. Yesu akubariki sana.
Watoto umenipa afya njema.